Inaitwa TACTIC, na miundombinu hiyo inahusiana na barabara ambazo zitajengwa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, Katibu Mkuu, tunapokuwa na hafla kubwa kama hii, mimi bahati mbaya sisi ni watu wa kazi kidogo. Sasa huwa hatunaga jambo dogo. Wakati mwingine jambo hili mlifanye liwe kubwa zaidi ili Watanzania waweze kujua. Hapa wawepo watu wale wakotoa ujumbe wa message za muziki na nini, liwe jambo kubwa kidogo, kwa sababu tulishazoea sisi mambo yetu, kila jambo hata kama ni dogo ni lazima liwe na uzito wake. Kwa hiyo wakati mwingine haipendezi wageni wanakuja hivi alafu watu hata wazungumzi wamekaa kimya kimya, wakati mahela yanaenda kutolewa mabilioni ya fedha haya. Kwa hiyo wakati mwingine shughuli hii nataka muitengeneze iwe kubwa zaidi kuliko hivi ambavyo imekuwa sasa. Ndugu zangu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikitekeleza miradi mbalimbali kwa lengo la kuboresha maisha ya wananchi. Miradi wa uboreshaji miundombinu ya miji Tanzania, yani TACTIC, ni miongoni mwa miradi inayotekelezwa na serikali kwa kuboresha miundombinu ya barabara, mifereji ya maji ya mvua, stendi za mabasi, masoko pamoja na utunzaji wa mazingira katika maeneo ya mijini. Lengo kuu la mradi wa TACTIC ni kuboresha usimamizi wa ukuaji wa miji pamoja na kuziwezesha halmashauri za miji na majiji kutoa huduma bora kwa wananchi. Na hapa lazima tukiri na kumshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi hii kubwa anayoendelea kuifanya kwa Watanzania. Hakutokea mwingine kuyafikiria majiji, miji isipokuwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi sana kwa kazi kubwa hii na kazi nzuri sana anayoendelea kuifanya kwa Watanzania. Ni lazima tukiri kwamba rais wetu ameamua kuingia katika mioyo ya Watanzania. Rais wetu anakwenda kufanya mambo ambayo Watanzania wa kawaida wanatamani kuyaona yakitokea. Rais wetu ameamua kuingia katika mioyo yao ili kuweza kuboresha miundombinu, kuboresha barabara zetu, ujenzi wa madaraja na maeneo mengine. Haya anayoyafanya hayafanyi tu kwenye baadhi ya maeneo ambayo anayaona, lakini hata maeneo mengine ya mbali. Na ninyi ni mashuhuda, kila mmoja wetu hapa mmesikia na kuona orodha ya miji ambayo rais wetu ameamua yeye mwenyewe kufikiria. Na miradi hii ni ubunifu wake rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi sana kwa kazi nzuri sana. Huu ni ubunifu wa Rais Dr. Samia, na hakuifikiria Dar es Salaam na Dodoma peke yake, makao makuu ya nchi, lakini mji maarufu wa Dar es Salaam, akafikiria na miji mingine mingi. Na hii ni kwa sababu anaamua kwenda kutatua kero za wananchi wa kawaida kabisa kule chini, ambao hawa ndio msingi wa taifa letu. Kwa hiyo lazima tumpongeze kwa kazi hii kubwa na kazi nzuri sana. Na mikataba ambayo leo inakwenda kusainiwa ni mikataba ambayo inahusisha takriban dola milioni 410 kama ambavyo imesemwa. Hizi ni zaidi ya trilioni 1 ambazo ni ubunifu wake rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu amekusudia kwenda kuingia katika mioyo ya wananchi wa kawaida huko chini, wananchi wanyonge ambao barabara zao zimekuwa mbovu kwa muda mrefu, ambao hawana madaraja mazuri ya kupita, pengine hawana taa za barabarani kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu. Kazi hii kubwa hakuna mwingine aliyeifanya, ubunifu huu mkubwa hakuna mwingine aliyeukusudia isipokuwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunampongeza sana kwa kazi hii kubwa ambayo lazima tukiri kwamba inakusudia kwenda kuendeleza miji, lakini kutengeneza vizazi vya kesho ambavyo vitatumia miji hii katika kuimarisha biashara na kuimarisha uchumi katika maeneo yao. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tumuongezee makofi mengine mengi kabisa.
Mimi naitwa Abdulaziz Abood, mbunge wa jimbo la Morogoro mjini. Leo hii tumekuja katika hili jengo, ukumbi wa Mwalimu Nyerere, kwa ajili ya kusaini mkataba wa miundombinu katika manispaa ya Morogoro ambao unaitwa TACTIC. Na miundombinu hiyo inahusiana na barabara ambazo zitajengwa kilomita 12.5 pamoja na mitaro kilomita 3.5 pamoja na stendi ya mwendo kasi. Jumla ya miradi yote hiyo itagharimu karibu bilioni 19 606 milioni 606, bilioni 19 milioni 606. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha miradi hii na pesa hizi zimepatikana, na muda mrefu tulikuwa tukihangaikia, lakini najua kwa bidii zake, uchapakazi wake, leo hii tumefanikiwa kupata pesa kwa ajili ya miradi hii, na mikataba yote imesainiwa na kazi hii itaanza katika mwaka huu wa fedha.
Ni nini wito wako sasa kwa mkandarasi pamoja na wasimamizi wa miradi?
Kwa mkandarasi na msimamizi wa miradi, na hasa msimamizi wa miradi, ningeomba sana wasimamie vizuri ili hii miradi mkandarasi amalize kwa wakati, kwa sababu dhamira ya serikali na dhamira ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, wananchi wapate kile ambacho wanakihitaji. Wanachokihitaji ni maana yake miradi hii itekelezwe kwa wakati wake, iweze kuwatumikia au iweze kuongeza thamani ya shughuli mbalimbali zinazofanywa na wananchi katika maeneo haya, ikiwemo barabara, kama ni mitaro itasaidia mafuriko ya maji na kila kitu. Na stendi ya mwendo kasi inapoanza, stendi itakuwepo pale, itaingiza mapato katika halmashauri yetu ya manispaa.